Nyinyi mashia si Waislamu kwa sababu mnatukana maswahaba. Jawabu ni kwamba sisi mashia hatutukani maswahaba.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma ba'du. Ndugu zangu katika iman, barakallahu fikum. Nimepata maneno ya Bwana Hemedi Jalala ambaye ameyazungumza katika jilisa zake za kumuenzi na kumwadhimisha Husaini ambazo zinaendelea Masjid Ghadiri kule Kigogo. Anasema ya kwamba wanasingiziwa Mashia kwamba hawatukani maswahaba.
Nyinyi mashia si Waislamu kwa sababu mnatukana maswahaba. Jawabu ni kwamba sisi mashia hatutukani maswahaba.
Maneno kama hayo kwamba hawatukani maswahaba. Kwa hiyo wanaosema kwamba Mashia wanawatukana maswahaba wanawasingizia.
Naomba nieleweke vizuri, maana siku hizi dakika tu unakatwakatwa maneno, unawekwa Jalala anatukana maswahaba. Nasema hivi, mashia hawatukani maswahaba. Sasa mashia hawatukani maswahaba kwa kivipi? Mashia hawatukani maswahaba kwa sababu mashia wanafuata vitu viwili, wanafuata Qur'ani na wanafuata Sunna. Ama Qur'an imekataza kutukana, bali Qur'ani imekataza kuwatukana makafiri, na wala msiwatukane wale ambao wanamwabudu asiyekuwa Mungu, wasije wakamtukana Mwenyezi Mungu kwa uadui pasina kujitambua. Kwa hiyo Qur'ani imekataza sisi kuwatukana wanaoabudu masanamu. Vipi mashia watawatukana watu ambao walikuwa pamoja na Mtume, walikuwa kipindi cha Mtume na wanamuabudu Mungu mmoja? Kwa hivyo mashia hawatukani maswahaba kwa sababu Qur'an inaharamisha na inakataza kutukana. Lakini pili ni sunna, sunna ya Mtume Muhammad na maelekezo ya Mtume Muhammad kupitia mwanafunzi wake Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ali anafunza la takunu sababin, anawaambia mashia wake msiwe na tabia ya kutukana tukana. Na mashia imamu wao wa kwanza ni Ali ibn Abi Talib. Lakini maneno ya Mtume mwenyewe, sibabu lmuslimi fusuq, kumtukana muislamu mwenzako ni ufasik. Kwa hiyo mashia hawatukani maswahaba, bal bilaks, bali kinyume, mashia wanaheshimu maswahaba. Na nitakupa nukta mbili tu basi za haraka haraka. Nukta ya kwanza kwamba mashia wanawaheshimu maswahaba na wanawatakia radhi maswahaba. Nenda katafute kitabu kinachoitwa As-Sahifatu Sajjadiya, ni kitabu kilichokusanywa dua zilizopokelewa kutoka kwa imamu wanne wa mashia. Imamu wa kwanza wa mashia ni Ali ibn Abi Talib, wa pili ni Hasan ibn Ali al-Mujtaba, wa tatu ni Husain ibn Ali ash-Shahid, wa nne ni Ali ibn al-Husaini Zainul Abidin. Ana kitabu cha dua kinaitwa Sahifatu Sajjadiya. Ndani ya kitabu kile kuna dua Imamu Zainul Abidin anawaombea Mungu maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo mashia si itikadi yao kutukana maswahaba, kwa sababu Qur'ani inalikataza na Sunna inalikataza.
Lakini kwa nini Jalala anasema hivi? Sisi tunathibitisha hilo kwamba Mashia wanawatukana masahaba, na kama yeye ni mkweli kabisa basi aje apinge maneno ya Muhammad Baqir Al-Majlis katika kitabu kinachoitwa Haqqul Yaqin ukurasa wa 519. Anasema ya kwamba wa'tiqaduna fi tabarru'i, na itikadi yetu sisi Mashia katika kuchukia na kuwaweka mbali watu, anna natabarra'u min al-asnami al-arba'a, hakika sisi tunajiweka mbali na masanamu manne, Abi Bakarin wa Umara wa Uthmana wa Muawiyati. Abu Bakari, Uthman, Umar na Muawiya. Haya ni masanamu manne ambayo itikadi ya Mashia inawaamrisha ujiweke mbali nayo. Wanisaa al-arba'a, na tunajiweka mbali na wanawake wanne, Aisha wa Hafsa wa Hindu wa Ummu al-Hakam. Wanajiweka kadhalika wanajiweka mbali na Aisha, wanajiweka mbali na Hafsa, hawa ni wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wanajiweka mbali na Hindu mke wa Abu Sufiani ambaye ni Muislamu alisilimu.
Na wanajiweka mbali na Ummul Hakam. Wa min jamii ashiyaihim, na tunajiweka mbali na wapenzi wote wenye kuwapenda hao watu nane waliotajwa hapo. Wa atba'ihim, na wafuasi wao wote mashia wanajiweka mbali na wanawachukia. Wa annahum sharru khalqi llahi ala wajhi al-ardi, hapa na kwamba wao yani Abu Bakari, Umari, Uthmani, Muawiya, Aisha, Hafsa, Hindu wa Ummul Hakam radiyallahu anhum, kwamba hawa masahaba nane hawa ni viumbe wenye shari zaidi katika uso wa ardhi. Haya ni maneno ya Muhammad Baqir al-Majlis, imamu mkubwa katika maimamu wa Kishia, kwenye kitabu chake Haqqul Yaqin ukurasa wa 519 anasema hawa maswahaba ni viumbe wa shari katika uso wa ardhi. Je, swali linakuja, haya ni matusi dhidi ya masahaba au sio matusi dhidi ya masahaba? Kisha akasema wa annahu la yatimu al-imanu billahi wa rasulihi wal a'immati illa ba'da at-tabarru'i min a'daihim, na hakika haitimii imani ya kumwamini Allah na mtume wake na maimamu 12 wa Kishia isipokuwa baada ya mtu kujiweka mbali na maadui wa maimamu. Maadui wa maimamu ni hawa waliotajwa nyuma hapo, masahaba nane. Lakini swali linakuja, je, ni masahaba hawa nane peke yao wenye kuchukiwa na mashia marafidha? Jibu ni hapana, bali masahaba wote isipokuwa wachache sana. Tukiangalia hapa katika kitabu Ar-Rawdatu min al-Kafi ya al-Imam al-Kulaini, amepokea kutoka kwa Abu Jaafar kwamba amesema kana nasu ahlu riddatin, watu masahaba walikuwa wameritadi baada nabii sallallahu alayhi wasallama, baada ya kufa mtume alayhi salatu wassalamu, illa thalatha, isipokuwa masahaba watatu peke yao, wengine wote waliritadi. Faqultu, nikasema, kwa maana nikasema, na maana huyu ndiye anayesimulia hii riwaya kwamba anasema nikasema kumuuliza al-Imamu Abu Jaafar, wamani thalatha, ni kina nani hao masahaba watatu? Faqala, akasema Abu Jaafar, al-Miqdad bin al-Aswad wa Abu Dharr al-Ghifari wa Suleiman al-Farisi. Hawa masahaba watatu hawa ndio ambao hawakuritadi baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, rahmatullahi wa barakatuhu alayhim, rehma za Allah na baraka zake ziwe juu yake. Thumma urifa unasun ba'da yasir, kisha wakajulikana watu baada ya muda mchache. Mahalu shahidi ni hapa kwamba walilitadi masahaba wote baada ya Mtume isipokuwa watatu, Al-Miqdad bin al-Aswad, Abu Dharr al-Ghifari na Suleimanu al-Faris. Swali, je, haya ni matusi kwa masahaba au si matusi kwa masahaba? Lakini katika kitabu cha Al-Mufid, Al-Ikhtisas ya Mufid, Al-Ikhtisas ya Mufid, an Abd al-Malik bin A'yun annahu sa'ala Aba Abdillah falam yazal yas'aluhu hatta qala fahalaka an-nasu idhan, kwamba imepokelewa riwaya kutoka kwa Abdul Malik bin A'yun kwamba siku moja alimuuliza Abu Abdillah, imam miongoni mwa maimamu wa Kishia, na hakuacha kuendelea kumuuliza mpaka Abu Abdillah akatoa jibu akasema, fahalaka an-nasu idhan, watu waliangamia. Faqala ay wallahi wallahi ya ibn A'yun, ewe ibn A'yun, halaka an-nasu ajma'un, watu wote waliangamia masahaba, ahlu sharqi wal gharibi, tena wa mashariki na wa magharibi. Qala, akasema innaha futihat ala dhalal, kwamba hakika uongozi baada ya mtume ulifunguliwa na upotevu. Ay wallahi halaku, hakika masahaba wote waliangamia, illa thalatha, isipokuwa thalathata nafar, masahaba watatu, Suleiman al-Farisi, Abu Dharr al-Ghifari wal-Miqdad walahiqahum Ammar, baadaye wakarudi katika Uislamu Ammar bin Yasir, kwa maana hawa pia walikuwa wameritadi na baadaye wakarudi. Ammar bin Yasir, Abu Sasan al-Ansari, Hudhaifa ibn al-Yaman wa Abu Amra, fasaru sab'a, wakafika saba. Sasa maneno ya Jalala yanayosema kwamba wao wanawafuata masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni maneno ya uongo, anapiga danadana, na sisi tunajua anachokitumia ni nini. Jalala, acha uhuni. Tunajua kwamba Jalala unatumia attaqiya, kama ambavyo nyinyi mashia mnaitakidi taqiya ni kuficha uhalisia wako ukawadhihirishia watu uongo, na hicho ndio mnachokifanya. Msifikiri hatuwajui, tunawajua vizuri, tunawajua vizuri mnachokifanya, tunakifahamu, na hapa tutakiweka wazi ili Waislamu wafahamu. Fafil Kafi wal Mahasini anna Aba Ja'far qala bizamihim attaqiyatu min dini wa dini abai wala imana liman la taqiya lahu. Imekuja katika kitabu Al-Kafi na kitabu kinachoitwa Al-Mahasin, vyote hivi ni vitabu vya Kishia, yani Usulul Kafi ya Al-Imam Al-Kulaini na Al-Mahasin ya Al-Barqi. Katika Usulul Kafi juzu ya pili ukurasa wa 219 na katika Al-Mahasin ni ukurasa wa 255. Wameleta mashia riwaya kwa madai yao kwamba Abu Jaafar amesema attaqiyatu min dini, kuficha ukweli, yani kuficha ile asili yako ya ukweli na kudhihirisha uongo ni katika dini yangu na ni katika dini ya baba zangu. Wala imana, na hakuna imani liman la taqiyata lahu, kwa yule ambaye hana taqiya. Kwa hapa wewe unafanya taqiya, Jalala hapa anafanya taqiya, yani anaficha ule ukweli wa mashia wa kuwatukana masahaba kama tulivyoona, na anadhihirisha mbele ya Waislamu wasiokuwa na elimu kwamba yeye hawatukani masahaba, lakini ukweli ni kwamba mashia wanawatukana masahaba. Na ukiingia katika Masjid Ghadir mida iliyopita kule, walikuwa wameweka picha ya Abu Bakar na picha ya Umar, na wameandika Abu Bakar kafir, Umar kafir. Labda kama sasa hivi wamebadilisha, lakini anayetaka ushahidi aende kwenye msikiti wa Ghadir pale Kigogo, ataona labda kama watakuwa wamebadilisha. Lakini kadhalika katika kuitetea hiyo attaqiya na kuonyesha kuwa ni jambo ambalo lipo kwenye Qur'ani, wameifasiri kwa uongo aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu nyinyi watu mbele ya Allah ni mcha Mungu. Hii ndiyo tafsiri sahihi ya aya hii. Wao wameifasiri hivi kama ilivyokuja katika kitabu kinachoitwa Al-I'tiqadatu Libni Babawaihi cha Ibn Babawaihi katika mlango wa at-taqiya, anasema ay aktharukum taqiyatan wa ashaddukum khawfan minan nasi, yani hakika mbora wenu mbele ya Allah ni yule ambaye anaficha zaidi ukweli wake na kudhihirisha uongo au kudhihirisha kinyume chake, kama ambavyo Shia Jalala anaficha ukweli wake wa kuwatukana masahaba kama tulivyoona kwenye vitabu vyao, alafu anadhihirisha kuwa wao wanawaheshimu masahaba. Wa ashaddukum khawfan minan nas, na hakika mcha Mungu mbele ya Allah ni yule ambaye anawaogopa zaidi watu. Kweli Jalala hapo anawaogopa watu, anaogopa kuambia ukweli kwamba wao wanawatukana maswahaba, badala yake anakimbilia kwenye kusema kwamba wanasingiziwa, sijui maneno yanakatwa katwa. Hapana, maneno yakatwi katwi, bali huo ndiyo ukweli wenu. Unatumia takia, unatumia uhuni, unataka kuwaghuri Waislamu, unataka kujikusanyia kikundi na kuhakikisha kwamba unapata kundi na unapata wafuasi. Lakini Nyinyi mashia marafidha kama ulivyosema wewe mwenyewe kwamba hapo nyinyi mashia mnafuata Qur'an, huo nao ni uongo mwingine. Nyinyi mashia marafidha hamfuati Qur'ani abadan. Mwanachuoni wenu anayeitwa Hussein bin Muhammad Taqiyun Nuri, Hussein bin Muhammad Taqiyun Nuri, ambaye mnamuita al-muhaddithu, mnasema kwamba ni muhaddith, mwanachuoni wa hadithi katika upande wenu, An-Nuriyu At-Tabarsiyu, An-Nuriyu At-Tabarsiyu kama mnavyomuita nyie wenyewe. Huyu ameandika kitabu kikubwa akakiita Faslul Khitabi fi ithbati tahrifi kitabi Rabbil Arbabi, upambanuzi wa mazungumzo au upambanuzi wa maneno kwenye kuthibitisha upindaji wa kitabu cha Mola wa watu. Sasa hichi kitabu ambacho nyie mnakikubali, kwa nini kinaonyesha kuwa Qur'ani imepinda? Lakini pia si hilo, katika Al-Hujja ya Al-Kafi, Al-Hujja min Al-Kafi, juzu ya kwanza kurasa 26, imepokelewa riwaya kutoka kwa Jabir, kutoka kwa Abu Jaafara, kwamba mnamsingiza kwamba Abu Jaafari amesema maddaa ahadun minan nasi, hata dai yeyote katika watu, annahu jamaa alqur'ana kullahu, kwamba yeye ameikusanya Qur'ani yote, illa kadhabu, isipokuwa muongo. Na aliyekusanya nani Qur'ani nani kama si Uthman? Kwa hiyo mnataka kutuambia sisi Waislamu kwamba Uthmani aliyekusanya Qur'ani alikuwa ni muongo. Lakini pia wama jamaahu wa hafidhahu kama nuzila au kama nazala illa Ali. Mnasema kwamba hakuikusanya Qur'ani wala hakuihifadhi Qur'ani kama ilivyoteremka isipokuwa ni Ali bin Abi Talib wal a'immatu min ba'di, na maimam baada yake. Kwa hiyo hii Qur'ani ambayo nyinyi mnaidai, hii Qur'ani ambayo nyinyi mnaidai ndiyo ile ambayo mnaita kwa ni mushafu Fatima, kwamba ni msahafu wa Fatima. Na Shia mwenzenu amekuradini, Shia mwenzenu Hussein al-Musawi katika kitabu Lillahi thumma litarikhi anasema kuthibitisha kuwa nyinyi mnaona kwamba Qur'ani imepinda, anasema wal Qur'anu la yahtaju liithbatihi nassu, Qur'ani ili kuthibitika kwake kwamba ni kitabu cha Allah haihitaji dalili ya wazi, walakin kutubu fuqahaina, lakini vitabu vya mafaqihi wetu, wanachuoni wetu wa kifiqihi, wa aqwali jamii mujtahidina, na kauli za mujtahidina wetu wote ambao wanajitahidi katika maulama wetu, tanusu, hizo kauli zao zinaonyesha wazi ala annahu muharrafu, kwamba Qur'an imepindishwa, wa huwa alwahidu alladhi asabahu tahrifa na min baini kulli tilka alkutub. Anasema ya kwamba Qur'an ni kitabu cha pekee ambacho kimepatwa na kupinda baina ya vitabu vyote ambavyo Mashia wanaitakidi kuwa ni vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taurati, Zaburi, Injili, Mushaf Fatima, vyote hivyo Mashia wanasema ni vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Taurati, Injili, Zaburi ni vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini itikadi ya Uislamu sahihi hivi vilifutwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hivi bali vilipatwa na kupinda, lakini Mashia wanasema havijapinda. Ama Qur'ani ndiyo iliyopinda. Sasa leo unataka kutuambia sisi tunafuata Qur'ani, mnafuata Qur'ani gani hali ya kuwa mnasema Qur'ani imepinda? Kwa hiyo acha uongo, acha danadana, ewe Jalala, umche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi tunawajua waongo wakubwa, na hiki unachokisema Allah Subhanahu wa Ta'ala atakudhalilisha, na itafika hatua wewe na watu wako mtakufa vibaya kama mtaendelea hivi. Wa illa mrejee katika haki, mrudi katika Uislamu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtuma nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.